Tumejipanga, tumejiandaa, tuko timamu na tuko na utayari wa kutosha kuhakikisha kwamba miradi yote ya maendeleo ambayo italetwa katika wilaya hii itafanyika na itasimamiwa kwa mujibu wa taratibu zote ambazo serikali imeainisha.
Uhali gani mtazamaji wa News Update Media kutoka hapa wilaya Misungwi, ambapo siku hii ya leo kamati ya ulinzi na usalama imefanya ziara kukagua vyumba vya madarasa ambavyo vimekamilika lakini vinavyoendelea kujengwa, lengo likiwa kuhakikisha kwamba elimu bora inaweza kutolewa kupitia vyumba hivyo vya madarasa vilivyojengwa katika hali ya ubora kabisa ukilinganisha na hapo awali. Mimi ni Asha Mhina na kuletea taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukaguzi wa miradi hiyo ya vyumba vya madarasa umeambatana na usomaji wa taarifa zilizofafanua maendeleo na gharama zilizotumika kukamilisha.
Mpaka sasa tunao wanafunzi wa bweni 248 wa kidato cha tano na cha sita ambao mahitaji yao ni mabweni manne. Fedha za mradi. Fedha za mradi ya ukamilishaji na ujenzi wa mabweni zilitolewa na serikali kuu. Fedha hizi tulizipokea tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023 na tayari zimetumika kama ilivyoainishwa kwenye jedwali hapa chini. Namba moja, kuna ukamilishaji wa bweni ambazo ilikuwa ni milioni 62 na zimetumika zote, ambayo ni bweni hili. Namba mbili ni ujenzi wa bweni milioni 130. Mpaka sasa tumetumia milioni 115,336,225. Bado kuna shilingi milioni 14,663,425 ambazo zinaendelea kutumika. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa baada ya fedha kupokelewa tarehe 30 mwezi wa 9. Mpaka sasa tuko hatua mbalimbali. Kwenye upande wa ukamilishaji tayari tumekamilisha na bweni imeanza kutumika. Ujenzi wa bweni tayari tumebakiza kazi ndogo tu za ukamilishaji.
Kwa majina naitwa Joseph Bujiku Mgunga, mkuu wa shule Mwambola Sekondari. Taarifa ya ujenzi. Fedha za mradi. Fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii zimetolewa na serikali kupitia mradi wa SEQUIP. Fedha hizi zilipokelewa tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Ujenzi ulianza rasmi mwezi Septemba 2023 na kukamilika mwezi Disemba 2023. Na matumizi ya fedha hiyo ni kama ifuatavyo. Fedha zilizopokelewa ni milioni 584,280,028. Fedha zilizotumika ni milioni 580,099,250 na fedha bado kutumika ni milioni 4,180,778. Aidha, fedha iliyobaki yaani shilingi milioni 4,180,778 inatumika kuweka mfumo wa umeme na ununuzi wa vifaa vya umeme jengo la utawala. Si utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa mradi umekamilika kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali lifuatalo: aina ya miundombinu, idadi, hatua ya ujenzi. Vyumba vya madarasa vinane vimekamilika. Jengo la utawala ni moja limekamilika. Maabara tatu zimekamilika. Maktaba moja imekamilika. ICT room moja imekamilika na matundu ya vyoo 9 yamekamilika. D. Changamoto. Changamoto kubwa zilizopo shule ya sekondari Mwambola ni kama ifuatavyo. Mosi, ukosefu wa maji, ukosefu wa umeme na ukosefu wa samani kwenye ofisi za walimu.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wakataja mafanikio wanayoyapata baada ya kujengewa madarasa mapya na ya kisasa.
Kwa majina naitwa Nadia Tumaini. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Mbela. Tulikuwa tunakaa chini. Madawati yalikuwa hayatoshi, baadhi ya wengine walikuwa wanatufukuza kwenye madawati, tunakaa chini. Tumshukuru pia mwalimu mkuu alituhamisha akatuleta huku, pia na Rais Samia Suluhu Hassan katuleta katika shule mpya. Tutasoma kwa bidii. Tunamwahidi mwalimu mkuu wetu na wazazi na rais wa awamu hii ya sita, tunamwahidi tutasoma vizuri, tutaenda chuo.
Mbuke Rafaeli Masanja ni mwanafunzi wa kidato cha tano HGL. Kwanza kabisa napenda kushukuru serikali ya uongozi wa Mama Samia kwa ujumla kwa sababu wamefanikiwa kutuletea majengo ya madomo mapya ambayo yanatusaidia sisi katika kujisomea, lakini pia yanatuondolea changamoto mbalimbali kwa maana maji yamo humo humo ndani, kwa hiyo kunakuwa kuna wepesi na hamna mwanafunzi ambaye anaweza kutoka hapa kwenda nje kusumbuka kufuata maji. Lakini ombi langu mimi kwa serikali yetu, ningependa kuomba kwanza kabisa watuongezee idadi ya vitabu kwa Maana kuna baadhi ya vitabu hatuna. Lakini pia ningependa kuomba watuboreshee maabara zilizopo hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Geoffrey Edgar, mwanafunzi wa kidato cha tano HGL. Kwanza napenda kushukuru sana kwa serikali ya Mama Samia imetuletea mabweni ambao yani wanafunzi tunapata muda mzuri tunapokuwa tunajisomea usiku, kwamba yani mwanzoni tulikuwa tunapata tabu tunalala wawili wawili, lakini sasa hivi tunalala mmoja. Tunashukuru sana serikali. Mabweni ni standard mazuri, yana umeme kiasi kwamba hata mwanafunzi nikiamka usiku naweza kujisomea nikiwa domini.
Kwa majina naitwa Mwalimu Twaha Hussein Saidi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Shilabela. Swala la lishe tumelichukua kimkakati kwa sababu ni agizo la serikali mashuleni. Tumeitisha vikao kadhaa vya wazazi vya kuhamasisha ili watoto waweze kupata chakula cha mchana hasa uji, na hilo zoezi tumekwisha kuanza toka mwezi wa kwanza tulipofungua shule. Mpaka sasa tuna zaidi ya wanafunzi 130 ambao wanakunywa uji, na bado tunaendelea kufanya vikao na wazazi ili kila mmoja aweze kuguswa na kumsaidia mwanaye kupata uji shuleni.
Sambamba na hilo, viongozi walioongoza msafara huo wamefafanua kwa undani utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Dana Kuboja, ni afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Leo ni tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Kufuatia reporting rate ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka sasa, kwanza wanafunzi wetu waliochaguliwa ni wanafunzi 8238. Kazi tunavyoongea sasa kuna wanafunzi 7171 ambao wamesharipoti, ni sawa na asilimia 86.5. Kwa mujibu wa maelekezo na vikao tulivyokwisha fanya na Mheshimiwa DC, tayari maelekezo yameshatoka katika vikao vyote vya ODC, lakini tumefanya ziara katika tarafa zetu nne zote, tukiwa na Mheshimiwa DC tukifanya ufuatiliaji na kuwasisitiza wazazi waweze kuwaleta wanafunzi wote ambao hawajaripoti. Na hivyo basi kufikia tarehe 28, kwa maana mwisho wa mwezi huu, tunatarajia wanafunzi wote watakuwa wameripoti kuanza masomo kidato cha kwanza mwaka 2024. Kuhusu miradi yetu tuliyotembelea katika siku ya leo, kama mlivyoona, Misungwi Sekondari tulipata milioni 195 za ujenzi wa mabweni mawili. Moja ilikuwa ni ukamilishaji, moja ilikuwa ni ujenzi. Mabweni yale mmeyaona tumejenga kwa standard kubwa sana na imesaidia kuondoa ule msongamano uliokuwepo kabla ya kupata fedha hizi. Lakini pia tumeona shule ya Mwambola pale, Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 584. Fedha hii imesaidia kujenga ile shule mpya, na shule ile ina accommodate wanafunzi wanatoka katika kata tatu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumepunguza msongamano katika shule ya sekondari Misungwi, wakati huo huo tumewapunguzia mwendo wanafunzi waliokuwa wanatoka mbali. Sisi tunachokisema, serikali imefanya kazi kubwa na inayoonekana, fedha nyingi zimeletwa, zimesimamiwa vizuri, majengo yamekaa vizuri, huduma imesogezwa kwa wananchi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, lakini kwa kuendelea kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuboresha huduma kwa wananchi wake.
Kwanza tumebaini kazi nzuri iliyofanyika. Ukiangalia miradi ile ina thamani, tumetembelea miradi kama minne ambayo ina thamani ya bilioni 1.8. Ni fedha nyingi sana. Lakini ukiangalia value for money kwa miradi ile unaiona. Tumetembelea, tumeona mabweni mazuri kabisa, mabweni ambayo yana hadhi ya chuo kikuu, madarasa mazuri ambayo kwa kweli yanatia moyo sana. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha anazozileta. Sisi kama serikali katika wilaya hii tunachotaka kuahidi kwamba hakuna hata shilingi moja ambayo italetwa katika wilaya hii na isiende au isitumike kama ilivyokusudiwa. Tumejipanga, tumejiandaa, tuko timamu na tuko na utayari wa kutosha kuhakikisha kwamba miradi yote ya maendeleo ambayo italetwa katika wilaya hii itafanyika na itasimamiwa kwa mujibu wa taratibu zote ambazo serikali imeainisha. Baada ya ziara hii tumefanya kikao cha ndani. Tumewaita watu wa TARURA, watu wa maji, watu wa TANESCO. Nimeshatoa maelekezo kwamba maeneo yote watembelee shule zote ambazo zinatakiwa zipate umeme, zipelekwe umeme, Zenye changamoto ya maji ipelekwe maji, kwa sababu haiwezekani kukawa shule ina watoto karibia 200 halafu haina maji. Hilo ni jambo haliwezi kukubalika, kwa sababu kwanza ni hatari kwa maana ya magonjwa mlipuko, kitu ambacho tunahatarisha afya na afya za watoto na afya pia za walimu. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo na TARURA nimemtaka ungane na afisa elimu kutembelea shule zote, na sio shule tu, nimewaambia pia na vituo vya afya vyote ambavyo havina nishati ya umeme wahakikishe kwamba wanapita na kuweza kuona kwamba nini kinaweza kikafanyika, washirikiane na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba wanaweka nishati hiyo. Ishu ya barabara, miundombinu, nimeshamwelekeza meneja wa TARURA, nadhani kuanzia kesho ataanza field ya kukagua maeneo yale yote ambayo yamepata athari kwa ajili yaliyotokana na mvua, lakini zile barabara ambazo hazipitiki katika shule na vituo vya afya pia tumeshamwelekeza ahakikishe kwamba anatafuta suluhu ya haraka sana katika jambo hilo.
Elimu ni ufunguo wa maisha na tumelishuhudia hilo kupitia serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo inatumia gharama kubwa zaidi kuwekeza katika ujenzi wa vyumba vya madarasa, lengo tu wanafunzi waweze kupata sehemu nzuri ya kujisomea, lakini pia waweze kuepukana na changamoto za hapa na pale ambazo zinaweza zikakwamisha swala zima la elimu bora. Hivyo basi, mtazamaji wa News Update Media, ni kushukuru tu kwa kufuatilia taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na niliyokuletea ni mimi Asha Mhina, nyuma ya kamera ni Enoch Dadu.